Utumwa wa lugha umefika kikomo.
Utumwa wa lugha umefika kikomo. Utumwa wa lugha umefika kikomo.
Mimi Mtanzania, naipenda lugha yangu, lugha yangu Kiswahili ni lugha ya taifa, pia kimataifa, lugha ya ukombozi katika bara letu, lugha ya ukombozi katika bara letu.
Utumwa wa lugha umefika kikomo. Utumwa wa lugha umefika kikomo. Utumwa wa lugha umefika kikomo.
Jamani, tumpe tu kongole Mwalimu Daudi.
Kwa kweli amejitahidi sana sana sana.
Mwalimu Daudi amejitahidi sana.
Ehe.
Kama unavyoona hiyo video hiyo haina hivyo viwango, lakini mimi nikaona nipige hivyo hivyo kwa sababu Mwalimu Daudi aliniambia hajapata nafasi na uwezo wa kurekodi. Ila mimi nilimwahidi kwamba akija TBC mimi atarudi tena, nitamsaidia kurekodi wimbo wake ule wa viwango na tutautumia hapa TBC.
Ehe. Tutamsaidia kurekodi. Mhm. Nimependa sana ujumbe wa kwenye kitabu chake, lakini kwenye wimbo wake anavyosema utumwa wa lugha umefika kikomo, na ndani yake ukimtazama unaona ni mtu mwenye dhamira ya dhati kabisa ya kutaka lugha yake ikue.
Anaimba kutoka moyoni.
Anaimba kutoka moyoni.
Na nikwambia alisafiri kutoka Mbeya mpaka hapa kwa ajili tu ya lugha ya Kiswahili.
Ehe. Kwa ajili ya kuja kwenye Lulu za Kiswahili.
Kabisa.
Kinachofurahisha zaidi ni kwamba ni
Tunampa kongole kwa kweli.
Kabisa.
mwalimu akiwa na mawazo haya atayaeneza kwa wanafunzi.
Ehe.
Kwa hiyo mimi kwangu naona kizazi kinakuwa na mawazo kama haya.
Kijacho.
Utumwa wa lugha unafika kikomo, ni jambo la msingi sana.
Kabisa.
Na kweli watu wengi ni watumwa wa lugha, na ndio maana hata wanafananisha kufahamu lugha ya Kiingereza na usomi. Wakati mtu unaweza kufahamu lugha ya Kiswahili na ukahusisha na usomi moja kwa moja.
Kabisa.
Nisikitika sana juzi, majuzi tu hapa kuna mtu mmoja anapongeza na kutia juhudi kwamba na kutia shime kwamba jamani, anawapongeza watu ambao wameanzisha shule za msingi zinazotumia lugha ya Kiingereza kufundishia.
Ehe.
Naomba watu wengine wote Tanzania mwige mfano kabisa.
Anatoa wito.
Natoa wito, nikasema ha, yani katika karne hii
Eh.
Jamani ni
unaweza kusema hivyo kweli? Sasa afadhali huyu
Wakati jitihada zinafanyika angalau hata Kiswahili ndio kiwe lugha ya
kabisa.
yani anawang'oa
kufundishia mpaka vyuo vikuu.
Sawa.
watoto katika hali yao ya kawaida.